Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria.
Mdogo wangu Oscar, karibu. Tumika mdogo wangu.
Asante jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Piga makofi kama una amani ya Mungu moyoni. Jina langu halisi naitwa Oscar Petro, lakini kwa wale wanaofuatilia shughuli mbalimbali za kiserikali za kitaifa, mimi najulikana kwa jina la Oscar Nyerere. Nimekuja hapa, bwana harusi ni rafiki yangu, lakini nimefurahi sana kumwona Mheshimiwa Festo Sanga. Sanga ni kakaangu, lakini mimi napendaga kumuita baba. Kwa sababu gani namuita baba? Yeye anafahamu, kwa sababu mimi wakati naanza sanaa, mimi nimelelewa na Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba, waziri wa fedha. Kwa hiyo Mheshimiwa Sanga, kwa kweli nashukuru sana kwa malezi wenu na Mungu aendelee kuwabariki sana. Nitaigiza sauti chache sana za viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alafu nimrudishie msikipaza sauti tukapate chakula. Kwa kwanza tutaanza na taarifa ya habari, tusikie. Asante sana. Na hii ni taarifa ya habari inayokutangazia kutoka ITV. Msemaji wako ni Benjamin Mzinga. Tunaanza na habari kamili. Wakati haya yakiendelea katika hafla hiyo fupi iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa upande wake aliyokuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Anna Makinda alikuwa ni mmoja mwalikwa katika hafla hiyo. Spika mstaafu Anna Makinda alikuwa na haya, tumsikie. Jamani waheshimiwa wabunge, tunaanza kipindi chetu. Mheshimiwa Tundu Lissu, naomba ukae chini tafadhali. Jamani, humu ndani kuna waandishi wa habari. Sasa kama Mheshimiwa Festo Sanga utasema hili, Mheshimiwa Mnyika utasema hili, wakati mwingine sio utaratibu. Tunaanza na mchangiaji wa kwanza, Mheshimiwa Halima Mdee, endelea.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mimi naomba niwapongeze sana viongozi wa serikali, lakini nimpongeze sana bwana harusi, ameweza kupata mwanamke mzuri, Anna Mbawala namfahamu, ni mtumishi wa Mungu, ni mchapakazi hodari. Naomba tumshangilie kwa makofi mengi mengi tafadhali.
Maokoto yanaruhusiwa?
Asante sana Mheshimiwa MC Jerry Kielo kwa kuweza kuja kunipongeza. Baada ya kutamka hayo, naomba kuwasilisha.
Asante, nimemwona Mheshimiwa John Samuel Malecela, endelea. Kwa matatizo kama haya ya kunichagua bungeni, Mheshimiwa Spika, mimi ninaona ni swala soft sana kulirekebisha, kwa maana bwana harusi amepata mwanamke mzuri. Naomba tumshangilie kwa makofi na vigelegele. Na huyu ni hotuba ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa ufupi alikuwa na haya, tuisikie. Serikali ya Watanzania. Watanzania walikuwa wanakutana wakati ule wanatangaza jambo na ukabila, tukasema kama ukabila sasa kutangaza ukabila. Tukaambia hivi. Sasa wakati tunaanza mambo ya uongozi, hawa kijana Abeli huyu alikuwa kijana mdogo mdogo sana wakati ule. Na niliwahi kumtandika viboko, atakuwa anakumbuka vizuri sana katika serikali hivi. Kwa hiyo mimi sitakuwa na hii ni sauti ya hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Alikuwa na haya. Nafikiri mheshimiwa mbunge anaifahamu vizuri sana. Tumsikie. Lakini mimi niliona katika haya ni lazima niseme ukweli.
Makofi yanaendana na maokoto?
Mheshimiwa mbunge Festo Sanga, nilikuja huko Makete na nikasema namtaka Festo Sanga hapa. Sasa nitashangaa sana Sanga nikakuona umekaa hapo. Kwa hiyo niliona ni lazima nieleze hivi, na hata nikiangalia hapo Umeoa mwanamke na we mzuri, na ndio maana hata wewe bwana harusi ukasema Festo Sanga ni lazima awe best man wangu kwa sababu wote mna wanawake wazuri. Naomba tuwashangilie kwa makofi na vigelegele. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, nikupongeze sana hata MC Jerry Kioru, unafanya kazi nzuri sana. Mwenyezi Mungu akubariki.
Amen sana.
Hivi nakufikiria fikiria, nataka nimwambie Mama Samia ikiwezekana ukawe hata mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pia ukasaidiana na huyu. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza.
Vigelegele. Kachukua maokoto kwanza mdogo.
Nimeona mheshimiwa ananiita hapa, lakini sio utaratibu kumuita rais aje kuchukua hela.
Kachukua kwanza maokoto.
Ulitakiwa wewe ndio huje hapa, sio utaratibu. Kwa hiyo jamani, baada ya kutamka hayo, na huyu ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kumalizia alikuwa na haya. Nataka niwaeleze wa Tanzania, na mimi nimekuja hapa, nimekuja kuwasalimu. Nimewaona watu wa Wizara ya Fedha hapa, kwa kweli mnafanya kazi nzuri sana. Huyu katibu wa Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba, na mimi pia alikuwa katibu wangu huyu, na utendaji wake wa kazi ni mzuri na ufahamu vizuri sana. Hata kama watatokea watu watasema mambo ya ajabu ajabu, watu wa hivyo, nimeshawaombea msamaha kwa Mungu. Jamani, asanteni sana.
Wenyewe hodi.
Bimdashi ndio mama kunifuata hadi nyumbani.
Ndiyo mwenzangu, maana tumesubiri we na we hutokee kuleta rejesho. Haya, kulikoni?
Kadogo ana homa tangu jana, sijui ndo ameota meno. Najaribu kumpa panado, joto linashuka, lakini baada ya muda linapanda tena.
Ah! Yaani tangu jana mtoto anaumwa na umekaa naye ndani bila hata kumpeleka katika kituo cha kutolea huduma za afya.
Baba yake huyo amesema tumsikilizie kwanza,
Hapana mama Kadogo, unatakiwa kuwahi haraka sana katika kituo cha kutolea huduma za afya pale tu unapona dalili yoyote ile ya ugonjwa. Watoto wanapoteza maisha kwa kucheleweshwa kupata matibabu au kukosa huduma sahihi.
lakini Bimdashi, si kawaida kwa watoto wakiota meno kuwa na joto.
Wewe, hebu nyanyuka haraka tumpeleke mtoto katika kituo cha kutolea huduma za afya.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.